Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali katika kupinga na kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Miongoni mwa juhudi hizo ni pamoja na kuweka sheria mbalimbali za kuwalinda wanawake na watoto dhidi ya vitendo vya udhalilishaji, sambamba na kuanzisha mahakama maalum za kesi za udhalilishaji kwa kila mkoa hapa Zanzibar, kwa lengo la kuhakikisha utoaji wa maamuzi wa kesi hizo unakamilika ndani ya muda mfupi. Vile vile, serikali imeanzisha kamati ya kuzuia vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ambayo iko chini ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka yenye wajumbe 25, wakiwemo wajumbe kutoka taasisi za serikali, taasisi za dini, taasisi binafsi, kwa lengo la kuangalia mianya ya udhalilishaji kisekta kama vile hospitali, shuleni, madrasa, sehemu za kiutalii na maeneo mengine, na kutoa mikakati ya kudhibiti vitendo vya udhalilishaji katika maeneo hayo. Yote haya ni juhudi za serikali katika kuhakikisha inazuia suala la udhalilishaji wa kijinsia katika nchi yetu. Ni jambo la faraja kuona kwamba jitihada mbalimbali za serikali zinazoendelea kufanyika zimeanza kuzaa matunda kwa kuanza kupungua kwa matukio ya udhalilishaji kutoka kesi 432 zilizoripotiwa mwaka 2022 hadi kufikia kesi 348 zilizoripotiwa kwa mwaka 2023, sawa na asilimia 19.4 ya punguzo. Aidha, kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari 2024 hadi Oktoba 2024, idadi ya kesi zilizoripotiwa zimeendelea kupungua na kufikia 289. Hata hivyo, kiwango hicho bado ni kikubwa na dhamira ya serikali ni kuhakikisha vitendo hivyo haviendelei kutokea katika nchi yetu. Napenda kutumia hadhara hii kutoa wito kwa jamii kuongeza uimara wa malezi kwa familia zetu, kuendeleza malezi ya pamoja na pia kusisitiza maadili mema katika familia zetu na jamii kwa ujumla. Kwa upande wa viongozi wa dini, waendelee kutoa elimu hii kwa wafuasi wao juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na pia kukemea na kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ili visiweze kuendelea katika jamii zetu. Napenda kuitanabahisha jamii kwamba dhamira ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kushughulikia uzuiaji wa vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia inaendelea kubaki thabiti katika kupambana na makosa ya udhalilishaji wa kijinsia kwa kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kutenda vitendo hivi viovu. Serikali itaendelea kuwapatia huduma waathirika wa makosa ya udhalilishaji wa kijinsia na kuongeza upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya huduma za kisaikolojia, kisheria na matibabu ili kuona kuwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameathirika na kupata maumivu ya kimwili au kisaikolojia kutokana na matendo ya unyanyasaji wanaoendelea na maisha yao ya kawaida. Aidha, ili kuona makosa haya yanaendelea kupungua zaidi, naiagiza kamati ya kuzuia udhalilishaji wa kijinsia kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya mianya iliyopo ambayo inapelekea makosa ya udhalilishaji wa kijinsia kutokea. Pia napenda kutumia fursa hii kuwahimiza wananchi wote kushiriki kikamilifu katika vita hii. Kama taifa hatuwezi kupambana na tatizo hili kama kila mmoja wetu atakuwa kimya au anashuhudia tu matukio haya bila kuchukua hatua. Sote bila ya kujali cheo, rangi, dini au hadhi, tunapaswa kuwa na sauti ya pamoja na kuhakikisha kwamba makosa haya hayapewi nafasi katika jamii yetu. Naendelea kutoa wito kwa jamii kuondokana na suala la muhali, kuacha tabia ya kunyamazia au kupuuza matukio ya udhalilishaji, kwani jukumu la kupambana na kuzuia udhalilishaji wa kijinsia ni la kwetu sote. Kama upo kwenye mamlaka yoyote, chukua hatua zinazostahiki kuhakikisha Zanzibar vitendo vya udhalilishaji vinamalizika. Kwa pamoja tushirikiane kuunga mkono kupinga vitendo vya udhalilishaji na kusaidia juhudi hizi za kupinga yasiendelee Mambo haya mabaya ambayo yanaendelea kuathiri taifa letu. Jambo hili linamsikitisha sana Mheshimiwa Rais, lakini linatusikitisha sana sote ambao tunamsaidia na wananchi wote wanaoitakia mema Zanzibar. Kitendo cha udhalilishaji hasa wanawake na watoto kinakwenda kutia doa taifa letu. Ndugu zangu, naomba kila mmoja wetu atafakari sana juu ya jambo hili, aone hatua za kuchukua, tuhakikishe jamii tunaielimisha vizuri na jamii yote tuwe na uelewa pamoja kupinga vitendo vya udhalilishaji hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.